Matamshi ya mbunge wa Juja George Koimburi siku ya Jumapili kutaka kujua ni pesa kiasi ngapi zilitumika kufadhili kampeni ya Raila Odinga ya AUC yameonekana kumtia mashakani. Maafisa wa kitengo cha DCI wakimkamata asubuhi ya leo, kufikia sasa hivi akiendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji kwa madai ya kuvunja sheria na kanuni za mitandao kutokana na matamshi kuwa rais alitumia pesa kuhonga marais ili kumchagua Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa AUC.
Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi.
Importantly is that he's being charged with offenses under the Cyber Crimes Act. He said that his utterances, the verbal utterances, amounts to the violation of Section 22, which deals with the data violation. So Mr. Koimburi perhaps is a computer or a phone gadget that is capable of making those violations. They have taken him to Kamukunji right now. They have refused to give him bail, but we are also engaging other facilities to ensure that we secure his freedom.
Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa akisema kuwa kufeli kwa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha AUC kumewauma sana, ndiposa wanachukua nafasi yeyote ile kumnyanyasa mbunge huyu wa Juja.
Because what we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana, au kwa serikali imewauma, and that's why they are now taking every single opportunity that they have to try to harass a member of parliament.
Seneta huyo akisema kuwa jukumu la mbunge ni kuangalia jinsi pesa za umma zinatumika na serikali ya kitaifa kama walivyoratibiwa na katiba ya Kenya.
Member of parliament is given an opportunity by the constitution to oversight, to represent, and of course to come up with laws. So when Koimburi questions, a question that I'm going to ask on the floor of the House today, how much money was used to campaign for one defeated Raila Odinga? How much was used? That is a question any member of parliament would use. But we are telling the president, you say you are disappointed because Raila lost. We are disappointed you have taken our health NHIF. We are disappointed you are building houses and you are buying them. We are disappointed because all the money that was supposed to come to Kiambu to build Mau Mau roads, you have diverted them.
Aidha, wameshinikiza Koimburi kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa aliyofanya badala ya kuendelea kumzuilia. Fredrick Wambua, Undugu TV.